Ya, kuna simu kidogo iliingia hapo ikawa imeni distract. Yeah, so leo ninaanza, kama kutakuwa kuna maswali yanayohusiana na kazi nitayajibu, lakini nataka ni wasaidie wadada awareness kidogo kuhusu hizi kazi za nyumbani ambazo wanakuja kwa ajili ya kutaka kuzifanya ili waweze kupata hela. Na ninazungumza kutokana na content ambayo leo nimeshare ya dada Catherine ambaye alijinadi sana, alijinadi vizuri kiasi kwamba tungekuwa tunawapangia kwa maneno yao, kwa kuangalia maneno yao jinsi wanavyojinadi, yule dada tungempanga kazi ya professional. Lakini kutokana na mfumo wetu kwamba wadada tunawapanga baada ya kukaa nao kituoni, kuwastadi tabia zao na kuangalia utendaji wao, basi tukagundua kwamba hata pamoja na kwamba yeye alikuwa anafikiri angeweza kupangiwa kazi ya 300,000, lakini kituo kiliona kwamba aanzie kazi ya 150,000, kwa sababu hata hivyo huko alikotoka alikuwa analipwa 100,000. Kwa hiyo kupata kazi ya 150,000 ni hatua sio kidogo. Lakini tulimwahidi kwamba akifanya kazi vizuri kwa juhudi na kwa zile tabia ambazo sisi tunazielekeza, niseme tu kwa ujumla tabia za kimungu, za uaminifu, za uadilifu, upendo, uchapakazi. Hizo ni tabia za kimungu. Tutakuja kumpandisha kwenye hilo daraja ambalo yeye alikuwa anataka. Basi dada wa watu naambiwa kazini hata wiki ya kuisha. Amefika kama kawaida, wadada wengi asilimia kubwa kazi zikisha washinda, uwaga wanasingizia mara kufiwa, na huyu naye alisema amefiwa, kwa hiyo akaondoka zake. Sasa nachotaka hapa kuwaelimisha wadada ni kwamba wengi mnataka pesa, hamtaki kazi. Lakini nataka niwakumbushe, pesa siku zote inapatikana kwa kufanya kazi. Ya, inapatikana kwa kufanya kazi. Na kwa bahati mbaya ambacho labda hamkioni huwa ni kazi mnafanya, hata huko kwa wanaume ambako mnafikiri mnapata hela za rahisi, sio za rahisi. Hakuna mwanaume ambaye atakupa hela yake bure. Kuna kazi utaifanya. Ya, na ni kazi ambayo haina baraka mbele za Mungu. Kama unataka kupata hela kwa kutumia mwili wako, haina baraka. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo haina kazi, haipo. Hela ya bure bure haipo kabisa. Kwa hiyo unaweza kama ni msichana ukaona labda kutumia mwili wako ndio njia rahisi, lakini sio rahisi, haina baraka. Okay? Na hiyo itakupotezea muda mwingi, muda ambao wewe ungejenga uwezo, ungejenga ujuzi wa kufanya kazi vizuri na ukaanza kutengeneza kipato chako kizuri cha halali. Huo muda unakuwa unaupoteza kwa kucheza cheza na wanaume, ya, kwa kudangadanga na wanaume, ukifikiri wewe ndio umepata, kumbe umepatikana na unapoteza muda. By the time umri wako unasogea, huna ujuzi ulioujenga zaidi ya kuhangaika na mabwana. Okay? Matokeo yake ndio unakuja kujikuta umri umesogea, hauna ujuzi wowote. Muda ambao Mungu amekupa utumie kujenga ujuzi wako. Usitake hela ya tamaa, kwa sababu kinachoonekana, nazungumza kwa uzoefu kabisa. Yaani unakuta mtu anataka hela nyingi, lakini umejiandaa kupata hizo hela nyingi? Umejenga ujuzi wa kupata hizo hela nyingi? Sasa hivi kwa wale ambao mnaona fursa, kweli kuna fursa kwenye hizi kazi za nyumbani, na ni very simple. Kuna watu wameenda wamesoma udaktari au wamesoma career mbalimbali. Kuna watu wamesoma masuala ya kiuchumi, yani wamesoma miaka 3, miaka 4, alafu anakuja anakaa mtaani. Kwa nini usichukue kozi ya miezi 6 mapishi ukaanza kutengeneza pesa? Yaani unajua watu wanafikiri kusoma ni ile kwamba ukishaenda kwenye kozi moja alafu umekosa ajira basi unabaki hapo hapo. Hapana, kama ulijifunza kutembea, kama ulijifunza kuongea, kama ulijifunza vitu mbalimbali, ikiwepo hiyo career ambayo umesoma na hujapata ajira, unaweza kuingia kwenye hizi kozi fupi fupi. Hizi kazi za housekeeping kozi zake ni fupi kweli. Kozi za mapishi kozi zake ni fupi. Ukajenga ujuzi wako wa level za juu, alafu ukaanza kutengeneza pesa ambayo ukifanya kazi kwa malengo unatengeneza mtaji wako, unaingia kwenye biashara. Kwa hiyo badala ya kutaka mtu huna ujuzi, unatamani kwa sababu unasikia Kazi ziko za 500,000 na wewe unataka hizo 500,000. Hapana, angalia hizo 500,000 zinahitaji ujuzi gani? Hiyo kazi ya 500,000 inataka ujuzi gani? Ya? Au hiyo ya 300,000 inataka ujuzi gani? Hicho ndio kitu cha muhimu na cha msingi kabisa cha kuzingatia. Na huo ujuzi kama hauna, jifunze. Jifunze. Kuna wale ambao wanajifunza wakiwa kazini, na hapa kuna wadada ambao tumekuwa tunawapandisha daraja, yani wanakuja wanakuwa traditional, wanaongeza jitihada, tunawapa smart, wanaendelea hivyo hivyo mpaka wanapata mitaji. Kwa sababu pia kwenye hizi kazi hatu encourage watu kufanya kama vile ndio, yani ndio za kufanya moja kwa moja. Tunasema hizi ni kazi za kuanzia maisha na especially kwa ajili ya kutafutia mitaji. Kwa hiyo sasa, kutokana na hiyo content ya huyu dada Catherine alivyokuwa anajieleza, sijui ni kwa sababu alikuwa anataka kutu influence, yani kutu convince tumpe kazi za 300,000, lakini kwenye utendaji wake huioni kabisa, yani ule usmart wa dada ambaye ni smart wa 300,000 huoni. Kwa hiyo tukasema huyu mwache anzie kwenye hizi 150,000, kwa sababu mwisho wa siku hata hawa mabosi ili waweze kulipa hizo hela tunazowachaji ya ni kutokana na mahitaji ambayo wao wanayo. Haumwambii tu lipa 300,000 au lipa 500,000. Kwanza unamsikiliza uhitaji wake. Bosi anayekwambia anahitaji dada ambaye ni smart, yani hahitaji hata kidogo kumkumbusha dada majukumu yake, hahitaji hata kidogo yeye kuanza kuwaza masuala ya majukumu ya nyumbani. Anataka mtu ambaye atakuwa wakati wote anaelewa nini kilichompeleka pale na kufanya majukumu yake bila kusukumizana na mtu. So wadada wengi focus yao ni kwenye kupata hela. Focus yao ni kwenye kupata hela. Mimi nataka niwafundishe, niwasaidie. Hela unaweza kuipata endapo utajenga ujuzi. Endapo utajenga ujuzi. Walio wengi mnakimbilia hela, lakini hela ni wewe. Na wewe umejipa thamani gani? Wewe ndio pesa. Kwa sababu wadada wanaolipwa 500,000, 300,000, 150,000, tumetoka 100,000 siku hizi hamna kabisa. Sasa hivi tuko kwenye 150,000 ndio mshahara wetu mdogo. Lakini kinachofanya upate hiyo hela kupitia kwetu ni kwamba kwanza tunafanya training. Na training zetu, kwanza ukisikiza content za wadada wanaokuja hapa, mafundisho, maelekezo tunayowapa ya namna ya kwenda kufanya kazi, namna ya kwenda kutoa huduma kwa kufuata misingi na kanuni na sheria za kimungu zinazoongozwa na upendo, uaminifu, uadilifu, uaminifu, yeah, na uchapakazi. Hizo ndio sheria zetu za zinazo, naamini kabisa hizo ndio zinafanya hata mabosi wanaona kama kweli atapata mtu ambaye ni mwaminifu, ni mwadilifu, atatunza vyema siri za nyumbani kwake na ni mchapakazi, kwa nini asilipe vizuri? Ya? Na kwa sababu anasikia, anaona kupitia content zetu tunayoyafundisha. Kwa hiyo anapata ile imani kwamba hawa wadada kama watafuata haya maagizo, maelekezo wanayopewa, basi watakuwa ni wadada bora. Na kweli asilimia kubwa ya wadada wanafanya vizuri, ingawaje hao wachache ambao wanatuangusha au wakufika na uvivu wao wanaanza kusema kwamba nimefiwa. Ya hao wachache sisi hawatuzuii kuendelea kufanya kazi yetu, na hao wapo kwa sababu ni watu ambao wametoka kwenye malezi ambayo, narudia tena, malezi ndio yanachangia. Malezi, nilisema Biblia haiwezi kuwa inadanganya inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Usitake kusema kwamba wewe umemlea mtoto wako vizuri alafu akaja akaharibikiwa. Sio kweli, sio kweli. Mimi ninaamini kwenye neno la Mungu kwamba kama mtu ana tabia chafu, kama mtu ana tabia mbaya, kama mtu hajalelewa vizuri. Kwa hiyo unataka mtoto wako akue vizuri na asije akaacha tabia nzuri ambazo utamfundisha. Lazima umtrain, lazima umfunze ajue kuchapa kazi ya mtoto, asijue, yani usimlee mtoto kivivuvivu, atakuja kuwa mvivu. Alafu utasema hakuna mzazi anayetaka mtoto mvivu. Wewe ulimfundisha kazi? Mtoto usipomkemea mapema ukamwambia tabia ya wizi, ya kuchukua kitu cha mtu bila kuomba, bila kupewa, ni tabia chafu, ni tabia ya kishetani ambayo Mungu hapendi. Usipomtreni hicho, baadaye atakuja kuwa mwizi. Utasema mzazi hawezi kumfundisha mtoto wake wizi. Huyo mzazi alimfundisha kuhusu kutokuiba, alimfundisha amri za Mungu kwamba asipozisimamia hizo amri za Mungu dunia itamwadhibu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa, ndio maana ninarudia tena na tena na tena, nilisema wadada wa mtaani hawatuwataki. Wengine hapa wakasema wadada wa mtaani, hakuna dada wa mtaani. Wapo wadada wa mtaani, ni wadada wanaofuata tabia za kishetani, tabia za uongo, tabia za mauvivu, tabia za udokozi, wizi. Hao wote ni wadada wa mtaani na wapo. Ndio maana walipojitokeza kupitia mradi wetu, sisi tumewatangaza hadharani kwamba huyu mwizi, huyu hawezi kuwa amepewa malezi mazuri na wazazi wao, hawajapewa. Oh, huyu mdogo ndio anajifunza wizi. Sasa kwa nini ajifunze wizi kama wazazi wake walimlea vizuri, wakawafundisha kwamba msiibe, msiseme uongo, waheshimuni wakubwa. Wasichana wa siku hizi kwenye hizi kazi za ndani wajeuri, wanashindana na mabosi wao, wanawatukana hadi mabosi wao, viongozi wao. Hao ni watu wasiokuwa na malezi. Kwa hiyo narudia tena, ukiona unaweza kumtukana kiongozi wako, bosi wako, ujue huna malezi mazuri. Na kwa nini umekosa malezi mazuri? Kwa sababu walezi wako au wazazi wako hawakufanya jukumu lao la kukulea kama Biblia inavyoelekeza kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Yeah. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako. Kama wewe una hizo tabia ambazo haziendani na za kimungu, wewe huna tabia ya upendo, wewe una tabia ya wizi, udokozi, unasema uongo, tabia ya kishetani, huyo ndio baba wa uongo, unayo nafasi ya kutubu. Ndio maana Yesu alivyokuja akasema tubuni, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekuja. Kwa hiyo wale ambao tumetubu kwa maana ya kufuata kanuni za kimungu, kanuni za ufalme wa Mungu, maana yake unabadilisha yale, unaangalia tabia nilizonazo ni tabia zinazoakisi matendo ya Mungu au ya shetani. Ukiona ni ya shetani, una tabia za uongo, unatamani vitu vya watu, ni mdokozi, ni muuni, ni msherati, ni mzinzi, unaacha. Kwa sababu uzuri ni kwamba sasa hivi tunaye Roho wa Mungu ambaye yani unajua tu kwamba hili ninalolifanya sio zuri. Roho Mtakatifu anakushuhudia hicho unachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo badala ya kukaa na kusema hakuna mtu wa mtaani, kuna watu wa shetani na wa Mungu, kutokana na matendo yetu na tabia zetu. Sasa wewe chagua, unataka kuishi kwenye upande wa shetani au unataka kuishi kwenye upande wa Mungu. Hapa kwetu tunasema ukitaka kutoboa kwenye hizi kazi na kwenye kazi zingine zozote hapa duniani, uwe na tabia za kimungu, uwe mkweli, uwe na upendo, uwe na uaminifu, uwe mchapakazi. Ukiweza kuwa na hivyo vitu, popote utaishi na katika kitu chochote unachokifanya utafanikiwa. Kwa hiyo hayo ndio nilitaka niyaseme kutokana na hawa baadhi ya wadada ambao wanakuja hapa wanajinadi maneno mengi, lakini ukweli ni kwamba hata neno la Mungu linasema, Yesu alisema tutawajua kwa matendo yao, sio maneno yao. Dada ataongea maneno mengi, lakini je, matendo yake yanasemaje? Matendo yako yanazungumza nini? Matendo yanasema nini? Okay, so labda niende kwenye majibu yenu.
Kwa wale ambao wanauliza maswali sasa, kwa dakika 2 nisome meseji zenu na kuwajibu. Mtu mmoja anasema huko Mbeya maeneo ya Mbozi kuna mabinti wengi wanatafuta kazi za ndani. Mimi ninao watano wana shida. Kwanza hatufanyi kazi na maagent, hatufanyi kazi na maagent, hatufanyi kazi na madalali. Okay? Kwa hiyo sisi kama tunavyoweka program zetu ndivyo ambavyo tunataka. Either kama ni ndugu yako anatafuta kazi, unaweza ukampa contact zetu, lakini sio dalali ambaye unawatafutia watu kazi, hapana. Tunataka direct contact. Dada ambaye anatoka kwao, tunawasiliana na wazazi wake na ndugu zake, walezi wake au wazazi, na anakuja na utambulisho ambao unaeleweka. Hivi ndivyo sisi tunavyofanya, lakini ile kuchukua kwa madalali hapana, hatufanyi hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao mna ndugu zenu mnataka kuwaunganisha na kituo chetu, mkiamini katika mfumo wetu tunaofanya nao kazi, jinsi ambavyo tunauelekeza, na ni mfumo ambao unafuata kanuni, sheria na taratibu za kimungu za ufalme wa Mungu, ambako ni rahisi kabisa. Haki, kila mtu afanye kazi apate haki yake. Wadada mnaokuja hapa na uongo uongo, hapana. Hapa tunataka lililo la haki. Bosi apate haki yake, we upate haki yako, kituo kipate haki yetu. Umesema uko tayari kufanya kazi na sisi mwaka mmoja, basi utimize hiyo ahadi. Kinyume na hapo hatutaelewana. Okay, kwa hiyo haki, amani, uende ukawe sababu ya kuleta amani katika familia na sio vurugu. Hatutaki wadada ambao mnaenda kuwa waandishi wa habari nyumbani kwa nyumba za watu, kwanza kutoatoa umbea, peleka peleka maneno nyumba hii nyumba hii, unagombanisha watu. Hapana. Wadada ambao mnakwenda kwenye familia za watu, unaanza kuchukua maneno familia humo humo, unazungusha maneno. Hapana. Wewe sicho kilichokupeleka. Kilichokupeleka hapo ni yale majukumu ya mle ndani kuyafanya, ya kupika, ya kulea watoto, ya maswala ya usafi. Okay? Sawa. Kwa hiyo kama unahitaji, wasiliana na ofisi, wasiliana na namba zetu, ziko kwenye profile yangu, namba za simu ziko kwenye profile yangu. Utapiga ofisini kwetu au tuma message. Kama namba zetu zinakuwaga busy, tuma message upate maelekezo. Nimeona pia mtu alikuwa anasema anataka dada amepiga simu, sijui umepiga au umewasiliana na sisi hujajibiwa, na imani kesho nitawasisitiza wajitahidi sana kusoma message. Ukiona unapiga simu haipatikani, tuma message watakupigia. Okay? Okay. Asante mpendwa, kwa mwenye akili atakubaliana na training zako, ila mpumbavu ataona ananyanyaswa. Nashukuru sana kwa kulielewa hilo, na of course hatuwezi kufanya na kila mtu. Kwa hiyo hao ambao wataona wananyanyaswa wala wasije huku wasije huku, waende wakafanye kazi sehemu nyingine ambazo wao wataona kwao hakuna utaratibu, lakini huku kwetu kuna utaratibu, na huo utaratibu ukiufata utakufaidisha wewe, kwa sababu kumbuka, kinachopelekea mabosi walipe hela nyingi ni kwa sababu wanaona yale tunayowatreni. Mkija kwenye workshop, ukisikiliza workshop zetu zile semina, utasikia yale tunayowaeleza. Ukisikiliza ninavyozungumza na wadada, ile ni pati ya training, tena training kali kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya kazi na mtu anayejielewa, anayejitambua, anajua kabisa hawa wakifuata haya mafundisho wanayopewa watakuwa wadada wazuri. Na mimi hayo mafundisho wala kwani nayatoa wapi? Yako kwenye Biblia. Napokuambia uwe mkweli ni Biblia. Napokuambia kuwa mwaminifu ni Biblia. Napokuambia kuwa na upendo, Mungu ni pendo. Napokuambia uwe mchapakazi, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mimi nimeazima kwenye Biblia, ninawaelekeza, maana najua wewe umezoea labda kwenye imani yako, sijui unatoka imani gani, lakini kuna vitu ambavyo havifundishwi kama pati ya maisha yako ya kila siku. Sisi tunaendaga kanisani tunafikiri ni kufungua tu na kusoma mstari na kufunika unaenda. Hapana. Biblia ni kitabu cha maisha. Katika Katika kitabu changu training, ile training ambayo nimesema ni shule ya kuhusu experience ya maisha yangu, transformation inayotokana na ushuhuda wa maisha yangu. Kitabu changu ambacho ni kwa maneno mengine naweza kusema ni mtaala mtaala ambao unaweza kukusaidia kutransform maisha yako. Moja kati ya sura moja nimeandika, Biblia ni kitabu cha maisha, sio kitabu cha dini. Kwa sababu ukiangalia kama kitabu cha dini ndio unaenda kanisani, utaifungua ukiwa kanisani, na pale ambapo unataka labda kusali unasoma tu mstari, lakini maisha yako yako opposite kabisa na maelekezo ambayo yako kwenye neno la Mungu. No, maisha yako ya kila siku yanatakiwa yawe yanaongozwa na neno la Mungu, yanaongozwa na kanuni na taratibu na sheria na maelekezo yanayotoka kwenye Biblia. Kwa hiyo yeah, elimu ni muhimu kila sehemu. Wanaojielewa lazima washukuru. Thank you, asante sana. Dodoma hamna tawi, hakuna tawi popote Tanzania, hakuna. Tupo Dar es Salaam, eneo la Tegeta, hatuna tawi popote. For now tuko hapa Dar es Salaam, eneo la Tegeta Nyuki. Na dada yeyote anayetaka kazi lazima afike hapa kwanza, apate training, apate shule, tuelewane hii misingi ambayo tunaizungumza, aje akanyage hii ardhi ya Kanaani yenye asali na maziwa ambayo inaitwa Wadada Center, tukuambukize upako wa kwenda kuchapa kazi, wa kwenda kufanya kazi vizuri, na ukitoka hapo uende ukafanikiwe kabisa moja kwa moja kwenye maisha yako, kama ambavyo Superwoman nilikuwa dada wa kazi, lakini kama unavyoona niko hapa naendelea kusonga mbele. Gharama za kupata dada ni bei gani? Okay. Kwenye video ya jana itakuwa vizuri sana ukienda kuiangalia. Jana nilikuwa kwenye live na nilielezea utaratibu wa kupata dada na utaratibu wa dada kupata kazi. Itakuwa vizuri sana ukaenda kuitazama hiyo video ya jana. Ina kama dakika 20 na kitu. Itakuelekeza vizuri gharama zetu na madaraja ya wadada na why hayo madaraja, yani full solution. Kwa hiyo ningekuomba mdau wangu ili nisi hiyo taarifa kwa kuwa sio ya siku nyingi sana, urudi tu kwenye video ya jana ambayo nilifanya live uende uiangalie. Okay? Yeah, so far nafikiri kwa video ya leo tusifanye video ndefu sana. Tunaweza tu kuishia hapa kwa kusisitiza tu wadada, hizi kazi kwanza, hakuna kazi rahisi, haipo. Hata sasa mimi yani kazi yani huku nilipo nako kuna ugumu wake, kuna ugumu wake. Usione tu hapa labda nakuja naona tunaongea naongea tu, ili niweze kuongea lazima nijaze vitu huku, na ujaze vitu huku lazima utafute vitu ambavyo ni vyenyewe ni original, na mimi original kwangu vinatoka kwenye neno la Mungu. Hivyo ndio vitu ambavyo ni original ya. Na namshukuru Mungu kwamba ananiendelea kunipa maarifa. Hiyo ndio muhimu. Niliomba Mungu maombi ya Suleiman kwamba aniwezeshe niweze kuwaongoza watu wake kwa haki ya na kwa namna ambavyo itampendeza yeye Mungu. Hayo ndio maombi yangu. Najua nikifanikiwa hapo, huko huko ndiko baraka zangu zitatokea. Hata na sasa nashukuru wateja wanakuja, watu wanaotaka kazi wanakuja, wanaotaka wadada wanakuja, pamoja na kwamba pia gharama zetu ni kama za Suleiman pia. Gharama zetu kidogo zimekaa kiufalme ufalme. Ya, ndio maana dada wa chini kabisa sasa hivi ni 150,000, wa katikati analipwa 300,000, wa juu analipwa 500,000. Ya. Yeah, so nafikiri tuishie hapo kwa leo. Ya, natetea mabosi kwa sababu mabosi ndio wanalipa hela. Ulitaka nitetee nani sasa? Eh? Ulitaka nimtetee nani? Natetea mabosi kwa sababu mabosi ndio wanahitaji huduma, wanalipa hela zao ili wahudumiwe, na mimi kazi yangu ni kuwafundisha namna ya kwenda kuwahudumia vizuri.
bila visirani, bila maneno machafu, bila kuwasema, yani uswahili uswahili, maanake ni uswahili uswahili tu mnaweka. Kwa hiyo nawafundisha namna ya kuwahudumia kiprofessional. Ukiona mtu analipwa 500,000, ujue huyo ni professional. Hawezi kumuona bosi wake sijui anagubu, eh? Hapana. Kwa hiyo wengi mnafanya kazi Kiswahili Swahili, nafanya kazi kienyeji yenyeji. Kwa hiyo ni jukumu langu kuwafundisha namna ya kuweza kuwa professional, kufanya kazi kwa weledi na kujitambua na kutambua majukumu yenu. Na hata hivyo 150,000 ni hela nyingi sana. Mimi nimefanya kazi za ndani enzi hizo nalipwa 5,000. Kwa hiyo mtu kama yani unaweza kulipwa 150,000 kazi za nyumbani, still it's a big money. It's a good money, ni hela nzuri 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 mno. Kwa mtu yeyote anayejitambua na mwenye malengo, bado 150,000 ni hela kubwa sana. Unakula kwa bosi wako, huna kodi, huna bili yoyote, why usifanikiwe? Ya? Kwa hiyo nawatetea mabosi tena, nawatetea na nitawatetea kweli, kwa sababu nataka waendelee kutulipa vizuri. Bado tunataka kuendelea kuona wanatulipa professional alipwe 1,000,000. Kwa sasa analipwa 500,000, lakini tunataka tuwahudumie vizuri mpaka wao wenyewe waridhike kumlipa professional 1,000,000. Smart dada analipwa 500,000, alafu traditional analipwa 300,000. Huoni kama hiyo ni nzuri? Sasa ili waweze, tunawashawishije? Kwa kufanya kazi zao vizuri sana, kwa kuwahudumia vile wanavyotaka, sio kushindana nao. Mbosi anakwambia fua nguo zangu Jumatatu mpaka Ijumaa, fua nguo zangu tu, fua. Kwa nini unashindana naye? Kwa nini unashindwa kumsikiliza? Kwa nini wewe unataka kubishana naye wakati nani yuko nyumbani kwa mwenzake? Bosi ndo amekuja kwako au wewe ndio umeenda kwake? Unataka hela yake ili umfanyie kazi zake, basi fanya bila kuuliza maswali. Video ya jana iko tu hapo, mbona utaiona kwenye video za leo zote ni za, yani video ya jana utaiona iko hivi live hivi hivi, yani utaiona iko hivi, kwa sababu video nyingi za leo hakuna ya live. Na nyingi nimeposti video za wadada za kwenye kipindi ambacho huwa nafanya na wadada. Kwa hiyo video hiyo ya live ni hiyo tu ya jana. Wewe angalia video zangu za jana utaiona. Okay? So kwa wewe ambaye umesema huwa natetea mabosi, my friend, natetea hela. Natetea pesa. Kwa sababu hata hao mabosi wenyewe kunipa kazi ili, yani wananilipa hela nzuri ili niweze kuandalia wadada wazuri wa kwenda kuwafanyia kazi. Kwanza mimi mwenyewe wananilipa hela nzuri na pia wadada wangu wanaenda kuwalipa hela nzuri. Sasa kwa nini siwatetee? Na nyie wadada ambao mnataka hela, sina wafundisha sasa, ndio nawapa hiyo mbinu za kupata hela. Kama hizo mbinu mnazotumiaga kwa wanaume, mnaendaga kwa wanaume mnawakatikia, wengine mnawapa mpaka utu wenu, unampa mwanaume mpaka kinyume na maumbile. Why? Ili akupe hela. Sasa kwa nini hiyo nguvu yako unairudisha kwa bosi? Na bosi wako anachotaka nini? Ukae na mtoto wake vizuri, ufue nguo zake, usafishe nyumba yake, umpikie, period. Wala sio kwamba anataka mwili wako. Imagine mtu ambaye anataka kukuharibu, anataka mwili wako, anakugeuza geuza kama samaki. Uko tayari? Uko tayari? Unafanya. Wadada wengi wanafanya. Bado wadada Tanzania hawajahamasika kupambana, kutumia nguvu zao na akili zao kufanya kazi kupata kipato. Wengi bado wanaishi kwa kutumia miili yao na wako tayari kubinuliwa, kugeuzwa, kufanywa chochote alimradi apate hela na mwanaume. Sasa hiyo nguvu iweke kwa bosi. Mimi unavyoona natetea mabosi, nguvu yangu hiyo nimeamua kuiweka kwa mabosi na wasikiliza wanachokitaka, ili waweze kutulipa vizuri. Na imani mpaka hapo utaelewa. Wewe ambaye hujaelewa tena hata usije huku, maana nilishaweka wazi kabisa. Unayeona kwamba ukienda kwa Joyce Kiria utanyanyaswa, yeye anatetea tu mabosi, usije, usije hata kidogo, wala huko hatukuhitaji. Mimi nataka wale ambao mko tayari tukawekeze nguvu zetu kwenye kuwanyenyekea mabosi wetu, kuwahudumia vizuri mabosi wetu ili watulipe vizuri. Upo bibi? Upo nyonyo? Haya basi, mimi kwa hapa nimemaliza.
Haya jamani, wewe ambaye ulikuwa unauliza utaratibu wa kupata dada au kama unasema unahitaji kujua utaratibu wa kupata kazi, video ya jana kwa kuwa bado haiko mbali sana, iangalie ile ya jana, inajieleza vizuri kabisa. Ikishuka shuka chini ndio nitafanya video nyingine ya kuelezea utaratibu wa kupata dada, lakini kwa kuwa ni jana tu nilikuwa hapa kuelezea, naomba uende ukatazame. Lakini wadada, hakuna kazi rahisi, kazi zote ni ngumu. Hata hizo kazi za kwenda kubinuka na wanaume ili upate hela, Yesu, ni ngumu aje? Ni kazi ngumu. Kwa hiyo ndugu yangu, chagua ugumu wako. Ukiamua kuchagua ugumu wa kuja kupambana na mabosi, basi njoo tukae kwa kutulia, tuwasome mabosi wetu, twende tukawahudumie kwa unyenyekevu, kwa upole na kwa kutulia, tupate pesa. Ukipata hela yako, bibi, nenda kafungue biashara yako, ishi vile unavyotaka. Umeona kama superwoman hapa, nimeona tu kelele kelele za kipumbavu. Mimi siku hizi sijibu ujinga, huwezi kuja kuniuliza habari ya kucha nikajibu pumbavu. Wewe nenda tafuta kipato chako, tengeneza pesa yako, weka kama utaweka nywele yako. Nimeona wengi mmesifia nywele yangu pia, shukrani sana. Lakini ninachotaka mwisho wa siku, ujumbe wangu, tafuta hela yako, ishi unavyotaka. Alimradi unatumia hela yako, weka makucha marefu, weka manywele yaje, vaa chochote, fanya chochote, alimradi ni hela yako. Sawa ndugu zangu, ni hela yako. Haya, nimemaliza. Mshahara shilingi ngapi? Kuna video yangu ya jana, nenda kule, kunatajwa mishahara, kunatajwa utaratibu na kila kitu. Video ya jana ya jana ya jana ya jana ndio video ambayo inaelezea utaratibu wa kupata kazi kama wewe ni dada unayetafuta kazi, au utaratibu wa kupata dada wa kazi kama unatafuta mfanyakazi wa nyumbani. Nawashukuru sana, muwe na jioni njema, usiku mwema, wakati mwema, maana najua kila mtu anayeangalia, kuna wengine sasa hivi kwao ni mchana, wengine ni usiku. Basi alimradi uwe na wakati mwema. Yeah, much love.